Vipi? Naitwa Rogers na leo tutazungumzia SMM ambayo ni Social Media Management Script. Okay? Watu wengi nadhani wananunua hizi script kwa ajili ya kufanya business ya boosting social media accounts. Okay? So leo nataka nikuonyeshe, nikuelekeze labda kwa sababu nimekuwa nikipokea calls nyingi wanasema bro, bro. So today nadhani tutazungumzia SMM ambazo ni Social Media Management script ambazo zinakuwa developed kwa lugha ya kompyuta ambayo inafahamika kama PHP, right? So nitakuonyesha steps ambapo wapi utapata script, utainunua wapi, then nitakuonyesha tu defaults kwa jinsi ya kui-upload kwenye hosting yako na iweze kufanya kazi, okay? So let we jump to the screen tuanze. So script hizo hapo mostly zinakuwa zinauzwa kwenye system inaitwa code, inaitwa yani kuna Codeium, umeona? Codeium, hii ni system ambapo wanauza hizi plugin na script. Okay? So ukiingia hapa ambapo ni nani ya Envato, then tunakuja hapa tukija hata ukisearch tu, okay? Then tukija sisi tutatafuta hapa, tunatafuta script. Ukiandika tu script au SMM, ukiandika SMM, okay? Then tukisearch tu ina maana tutapata hizo SMM, umeziona smart panel. Kuna hii hapa ambayo inauzwa dola 39, kuna hii hapa ambayo inauzwa dola 45. Nadhani most watu wengi nikikutana nao wanatumia hii hapa. Inakuwa developed kwa JavaScript, JSON, HTML, CSS, PHP na SQL security ya inaitwa SQL ni database ambayo ni selector query language. Okay? So ina maana script ziko hapa, zipo design nyingi kulingana na hela yako kwanza, lakini pia kulingana na matumizi yako. So wengi nakuwa naona wanasema oh bro, bro, I need you to know this, I need to upload this. So leo nitakuonyesha jinsi ya kuupload, okay? Nitakuonyesha jinsi ya kuupload sasa, ya kuupload hii script. Kuna vitu ambavyo unapaswa uvifahamu kabla hauja upload hii script, okay? Hizi script zinakuja na demo content, okay? Ngoja nikuonyeshe kama hii hapa. Tuki preview zinakuja na demo content, okay? Demo content ambayo demo content hauwezi kui change au hauwezi kuimodify ukiwa umeshai upload live, okay? Naomba tuelewane kwamba ina maana ukisha upload kwenye domain, ukitaka kufanya changes za landing page, ile ndio nikisema landing page mnanipata, yani landing page ni ule muonekano. Why my internet is not responding? Nataka nikuwaonyeshe, ngoja tufungue hii hapa, ya hii hapa. Nadhani hii is very good na nimekuwa nikiitumia oftenly. Ngoja nikuonyeshe. Okay, ngoja ifunguke. Yeah, this one. Do you see hii hapa? Nikijaribu kui preview, nataka ni preview afu nikuonyeshe ninamaanisha nini. Okay, umeona kwa mfano hii smart panel demo. Okay, to select hii ya demo. Okay, wait a little bit. Hata tukiklik hata na hii ya smart store zote tuzifunguke. Umeona nimeifungua hii hapa, umeona inavyofunguka kwamba hapa imeandikia Resela number 1 destination for SMM services. Okay? Sasa ninachosema ni kwamba ukitaka huu muonekano ubadilishe uweke muonekano wako huu hapa, huu muonekano wote, kabla hauja upload hii script, inapashwa uifanyie editing, na anayefanya editing ni developer. Okay? Ina maana kama haujui kuandika code, haujui coding, I say I don't think kama utaweza kufanya hivi. Nina mfano wa script mmoja hapa, ngoja nikuonyeshe. It is somewhere my desktop somewhere here. Okay, hii ni script hii hapa. Umeona? Hii hapa. Hii script hii inaitwa best SSM panel script, ambayo hii hapa ndo sawasawa na ambayo tumeiona hapa hivi. Ipo hapa moja hapa ambayo ndo hiyo somewhere. Umeona? Okay, let me not go that too far. Nataka ni kuonyesha kwamba hiyo script ukidownload, ukiextract, unakuta hizi files. Umeona? Hizi files. Sasa hizi files kuzifanyia editing inapaswa uzifungue na display kwenye, umeona? Display kwenye editor ambayo mimi kwa mfano natumia Visual Studio Code. Let's say kwa mfano nataka ni edit sehemu ya account, nikija hapa nika click sehemu ya account, utagundua kwamba inafungukia sehemu ya hii hapa ya editing ambayo ni Visual Studio Code. Okay? Umeona? Imefungukia hapa kwenye Visual Studio Code. Lakini kumbuka hii script, kama nilivyowaonyesha Inafanya kazi au ina run kwa kutumia computer languages kama tulivyoziona hapa. Umeona? Ngoja nirudi. Kama hii hapa inakuwa powered na, ngoja, where. Okay, let me, ngoja nirudi nyuma kidogo hapa. Umeona? Hii hapa ina run yani au inafanya kazi kwa kutumia JavaScript, JSON, HTML, CSS, PHP na SQL. Sasa kurun PHP au kuedit code za PHP na SQL lazima uinclude database, okay? So ukiinclude database hapa inakulazimu sasa utumie local database ambayo itakusaidia kuonyesha changes, okay? Kwa mfano hapa hivi sija link na database. So ikitokea nikafanya changes yoyote hapa, hizi nikitaka kuzipreview siwezi kuzipreview kwa sababu hizi sessions zote zinafanya kazi, zina link kutoka kwenye database. So kwa kuwa sija link na database, nothing I can do here, okay? So ambacho tunafanya, mimi huwa natumia XAMPP, okay? This is XAMPP. XAMPP, okay, this is XAMPP, okay, ambayo ni local server naitumia kwenye kompyuta yangu. So huwa na start nikitaka kuitumia na click start start. So hii hapa ukisha run hii hapa ndo utakuwa na uwezo sasa wa kumodify file, then kabla hujai upload unaweza kui preview kwenye kompyuta yako uone kwamba je, unavyotaka iwe imekuwa hivyo, okay? Nadhani unaona. So PHP inakuwa inafanya kazi kwa kutumia server. PHP haifanyi kazi kama HTML na CSS, okay? That's why nasema lazima mtafute developer ili awe anajua kutumia MySQL database, lakini pia awe anajua kutumia PHP ambayo ina run under database. Lakini hizi za kawaida za JavaScript, HTML na CSS hizo zinakuwa easy to be editable, japo changamoto ni kwamba zinakuwa embedded na PHP na SQL ambayo inahitaji developer ndo aifanyie modification, okay? So ukitaka u make changes hapa, useme labda ubadilishe hizi statement zote, uweke maneno ya Kiswahili, I don't know what, itabidi umcheki developer. The same applies kwa hii hapa. Lakini ukicheki nyingi bongo ambazo ziko active wanakuwa wanatumia tu hizi demo content ya, kwa sababu hizi kuziedit mpaka developer sio unakuta mtu ajui, anakuwa tu anaweka tu vitu vya kawaida kama hapa hivi, then watu wakija hapa wanaendelea ku make business. Nadhani hii Smart Store ndo iko good kwa sababu mtu akifika hapa huwa anaona what anataka kununua nini, kama Instagram, then akiclick umeona inamletea bei hapo, utaseti bei mwenyewe then unakuwa unauza, okay? So mimi lengo langu leo ni kukuonyesha kwamba what you should do, kwa sababu nimekuwa nikipokea simu nyingi wananiambia, oh, how to do this, how to do this, okay? So ina maana kama utahitaji kuedit hii interface ambayo ni landing page, mpaka uhusishe developer ambaye anafahamu kutumia SQL, ambaye anafahamu kutumia PHP based on hizo lugha ambazo zimedesigniwa au zimetumika kutengeneza hii script, okay? Then turudi sasa kwenye kuupload. Hapo nilikuwa nakuonyesha tu kwamba ukitaka ku make changes inakuwaje, kwa sababu kuna watu wanajua ni easy kwamba unaingia ukisha login kama administrator una make changes tu. Hapana, hiyo unafanya customization au make changes. Ukitaka ku make changes kabla hauja upload kwenye hosting, ndo unahakikisha umefanyaje, ndo unahakikisha umeifanyia editing hapo, okay? So mimi nitakuja kwenye hosting yangu. Hosting yangu na hii ambayo tutatumia inaitwa HostKicker. Okay, HostKicker. Okay, HostKicker, this is HostKicker, this is my hosting. Kwa hiyo inapaswa itabidi ununue domain na hosting, then ukishanunua hosting, domain na hosting, ndo uta login, then uta login kama kawaida, mimi ndo na login hivyo. Then ukisha login sasa ndo utaingia sehemu ya kuweka, nataka uone jinsi gani tunafanya. So nikija hapa nitachagua services, okay? Services, umeona kuna hii hapa domain yangu hii hapa, then iko active, then nita click hapa, nitafungulia kwenye login to cPanel. Nita click hapa ni login kwenye control panel. Nikilogin kwenye control panel hapa, okay, then nita wait kidogo itafunguka. I think it is ready. Then ikishafunguka hapa, mimi nitakuja nitatafuta sehemu ya file manager. File manager, do you see file manager? Then nita click hapa file manager, itafungukia sehemu nyingine. Ikishafungukia sehemu nyingine hapa, utakuja utatafuta sehemu ya public HTML. Okay, nadhani unaona nimeshai upload. So nitaifuta. Okay, I am going to delete it. Public HTML hapa, public HTML hii hapa. Then unakuja hapa sehemu ya upload.
Ukija sema upload, utaingia hapa select file, utaselect ile script yako ambayo ipo kwenye kompyuta yako, then utai upload. Kitu cha ku make sure hapa ni kwamba hakikisha script yako ni zip file. Hapa tunacho upload ni zip file, hatuwezi ku upload one by one. So kama hii hapa ndo inakuwa hivi, then nikiselect hivi, okay, the following is already existed, ina maana ipo. Kwa hiyo nikiclick hapa utaona hapa inaanza ku upload, then ikishamaliza ku upload utaona kwamba imeonekana hapa. Ikishaonekana hapa hivi, una click hapa hivi, then una click extract hapa hivi. Ina maana extract to public HTML, unachagua hapo. Ina maana unaruhusu hizi faili zijifungue sasa, si zisha upload. Kama zimesha upload sasa unaruhusu zijifungue. Then it takes some time kidogo, then baada ya hapo utaona tu ina open, umeona? Yeah, inakuwa hivi. Ina maana ikishafungua hivi, ina maana script yako sasa imeshafungukia kwenye hosting. Nadhani unaona hii hapa inakuwa imeshafungukia hapa. So ambacho utakuja kufanya, utafuta ile hosting hii hapa SMM Panel ambayo tulikuwa tumeupload kama zipo, kwa sababu kama tumesha extract hiyo inakuwa haina kazi tena. So utaiselect then uta click hapa skip and delete, okay? Then ukishamaliza ku skip and delete, tutakuja tutafute hii nani hii hapa ya, tutatafuta folder ambayo ni update control.php. Hii ndio tutakuja kuedit tufanye installation sasa. Ina maana tukifanya installation ya hii hapa ndio tunahakikisha kwamba inatuletea options za admin zile za login as admin, login as administrator. So nadhani hivyo ndo njia ya kufanya. Kwa sasa hivi nimesha upload, so nikisema nifanyie configuration tena iload, I don't think kama itafanya kazi. Lakini ukishafika hapa nadhani ndo njia rahisi ya ku, sio njia rahisi, hii ndo njia ya ku install hii hapa SMM panel au SMM script kwenye domain yako. Then baada ya hapo ina maana ukisha install hivi, ukija Google uka search utaona imesha install na kwambia login as admin, login as a client. Then ukichagua kama as admin, ina maana hapa kwenye ku design au kwa account tunakuwa tushatengeneza account ya admin. Then kama wewe ndo admin, then uta select option ya kulogin as administrator. Nadhani itafanya kazi. So that's how it is, okay? So baada ya hapo ina maana tutakuja sasa tu login kwenye dashboard. I think I have my dashboard here. Okay, which one? I think I have my dashboard. Okay, let's say let me find my dashboard. Oops. Okay, I don't think. Lakini dashboard ikisha kuwepo, where is my dashboard? My dashboard somewhere. Unaingia kwenye dashboard, ambapo ukishaingia kwenye dashboard ndo unaanza kufanya customization zile za kawaida sasa, kwamba labda unataka maneno yaonekane vipi, maneno yaonekane vipi, ndio hapo unafanya customization, okay? So ukiwa na umenunua SMM panel, jua kwamba ukitaka kuifanyia editing, cha kwanza hakikisha una edit script kabla ya kuifanyia hivi kama nilivyoonyesha, kabla ya kuipublish au kuiupload hapa. Then baada ya hapa ukishai upload ndo mambo mengine yataendelea. So hii ndio njia rahisi. Endapo utakwama sehemu, please, nadhani on my YouTube channel hapo kuna namba yangu WhatsApp, utanicheck then tutasaidiana. Okay, thank you very much. See you in the next tutorial.